Kwa hiyo unasemeje shule na comedy, kipi kinalipa? Inalipa comedy. Sasa mama, unaona, afu mbona umekuja bila cha kubebea hela? Watakupa hela hao? Acha kubebea kuja nacho. Aletewe. Ha, amekuja na kikapu. Aletewe. Aletewe. Safi. Kwa hiyo simu yako iko wapi? Ulisema unataka iPhone ngapi? iPhone 2. Unacheka mama wa wenzenu. Haya. Na nyie shauri lenu. Sasa watajaza hela humu na wafahamu. Eh? Eh? Sasa wataenda kukupa hela. Hela nyingi. Naelewa vizuri. Na wajua. Nawafahamu. Hapa leo mama ni kwa mara ya kwanza kabisa. Kwanza nimefurahi sana kukuona huko Dar es Salaam. Tumekuwa tukionana Mbeya. Hapa ndio ofisini kwangu. Kwa hiyo unaponipigia simu nasema nimetingwa na shughuli zangu, ndio hizi. Na hawa wote unaowaona ndio wateja wetu. Na utaona nguvu yao muda sio mrefu. Nafanya kazi na watu weka humo. Sasa ukipiga hivi utachoka. Sasa hivi simama. Maana hela ni nyingi, nawaelewa. Usifanye hivi. Utachoka. Sogea tu na kikapu, sogea hapo usiwasumbue wateja wetu. Amelemaa, amelemaa. Usifanye hivyo. Sawa. Usifanye hivyo. Asante, wanaleta. Kwa hiyo mama, ambapo nilikuwa nachelewa shule, ilikuwa ni kwa ajili ya maandalio ni haya. Umeelewa vizuri? Hao wote sio watoto wako. Huyu anaitwa Sweet Bega. Tuko naye hapa na namba yake. Huyu anaitwa Enero. Kwa hiyo nitakutambulisha wote. Najua utamkumbuka aliyetoa hela nyingi. Baba, yule aliyenipa 20,000 ulisema ni nani? Chukua, chukua, chukua. Ya, wote hadi wazungu hapa. Na watu humu mama, yani mimi ni Kiingereza tu situmii pale nyumbani. Huyu anaitwa Dr. Toyota. Unaona? Ni waelewekeni mama. Ukiona 2000 ni ya Mnyakyusa mwenzi. Mmetoa wapi change? Leteni, leteni. Mama, unampa mama wa mwenzio 500 mama. Itamsaidia nini da? Kwa hiyo utaenda leo utalala hoteli, au utarudi Temeke, pengine. Safi sana. So usiondoke, mimi nitakuwa nachekesha hapo hapo. Huyu anaitwa Skora. Afahamu. Sasa mama ni kama harambee. Kikapu kikijaa wewe utaenda nifanye kazi ya watu. Huwa unatamka na maneno ya baraka mama. Sasa Mungu awabariki, awabariki, awabariki. Sawa. Alafu hiyo imechangamka tayari. Nilijua uzuri sio ya kudumu, ameleta 1000. Natosha. Pokea, pokea tu hela mama. Kikapu ni wewe pokea hela, alafu mimi nifanye kazi. Pokea hela. Wape burudani watu wanapoleta hela, usiondoke. Pokea hela. Safi kabisa. Lete mbuzi. Kwenye kile kikoba uliingia majina mangapi?
Mawili.
Sasa mama hapo sasa hivi analeta tena huyu. Huyu ni mfanyakazi mwenzangu. Sasa nikutambulishe kwa Ramati sasa. Ngoja. Pokea. Wewe unawaleta watu na wimbo. Sawa. Asanteni sana. By the way, mama, ili nifanye kazi hapa. Jamani, mnawaziba nini watu? Acheni njia. Au shuke mwenyewe mimi nifanye. Ndio kapu la mama.
Unakumbuka vile nilipoteza hela ulivyonipigaga vile? Hadi ukaning'ata. Oh. Haya, nimekulipa. Bado banana. Kuna wanaitwa Tela. Asante sana Tela. Haya. Sasa walivyo sasa Watanzania, likikupata lolote usiposti. Maana sasa tulimjazia hela kikapu. Hizi hapa mama hao wamekupa ni kwa upendo, sawa? Wewe ni maarufu, hujijui tu. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi mambo ya daladala, kwa sababu nilikuwa naangalia hii, unaweza kuwa unachukua bajaji kila siku. Ushanielewa mama? Leo zamu yako, hela yako ukaone na wewe inavyouma kukarabatia nyumba. Na wewe hii ukakarabati nyumba. Kamgawie na mwenzio, natumia mwenzio. Niliwahi wasimulia mama kwamba nyie mmeoana kati bi mkubwa kabisa. Niwaambia harusi yenu haikunoga. Wakawa wanabisha. Sawa. Ambaye pete umeiacha. Ah, umeivua wakati unafua. Mama bana, mamangu huyu hapa jamani, huyu ndo Kilasa mwenyewe. Anapomtambulisha mama usipige makorokocho hayo. Sawa. Mama, kwanza nakushukuru sana kwa kuja da, umeniheshimisha sana. Unajua kwa namna ambavyo mimi navaa vizuri, watu wengi walikuwa wanatamani sana kujua ametoka kwenye tumbo la nani. Sawa. Kwanza leo kwa mara ya kwanza najisikia furaha sana. Mama ndo kwanza umekuja da, afu usiku wa leo nimeshinda tuzo. Sasa ile tuzo ije jamani, ije. Ije. So ije. Usianze kulia nani afu mnadeka. Kuna mtu ngoja mama naye anaanzaga kulia. Ile tuzo ije, aliyenishikia tuzo jamani. Hey. Sasa imemengenyuka. Hii ni tuzo jamani nimepata. Njoo mabisi. We nani DJ? Huyu ni mzee wa kanisa mama. Usipige hiyo ya nani? Ya baba lao imekaa vibaya. Sasa mama, hii tuzo unaiona imeandikwa Kiingereza, Digital Comedian of the Year, Eliud Samuel, celebrating your contribution to accelerating digital transformation in Tanzania. Umeshtuka sasa, ni mwanangu. Mama, Kiingereza ni mkoani tu ndo akipo, lakini da kina flow. Yeah. Kwa hiyo nikija Mbeya usije ukashtuka ukajua nimejifunza wapi, ni da. Hii jamani, hii ni Tanzania Digital Awards zilikuwa zinatolewa usiku huu Serena. Nawashukuru watu ambao wamenipokelea na wakaileta, nimejisikia faraja sana. Na mimi naidedicate kwako. Nitatoa historia moja kwa ufupi sana. Unajua mimi nimechelewa kufanikiwa. Kwa hiyo nimemaliza shule 2010 form 4. Kwa hiyo baada ya kumaliza form 4 nimekaa nyumbani miaka mingi sana mpaka 2021 ndo natoboa. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu. Unajua Alois mzee wangu tuko pamoja, lakini mama kuna aibu fulani alikuwa ananifichia. So kwa sababu ya maombi yako najua mimi sio kwamba nina kipaji sana, ndio maana hata mwenyewe hujuagi nafanya nini. Lakini hii tuzo usiku wa leo nataka ni dedicate kwako kama ishara. Unajua mama, umekuwa baraka kwa watu wengi wengi sana, followers wangu wengi sana wanakupenda. So kuna wengine wanaandikaga jumbe ngumu, naamini kupitia wewe, na wewe ni mama yao pia. Moja kati umetufundisha unapokeaga wageni pale nyumbani, haya yalikuwa hayawahusu lakini niseme tu. Unawapokeaga watu pale nyumbani kwa upendo sana, umetufanya hata sisi tunaweza kuishi na kila mtu. So Mungu akubariki sana, asante kwa kunizaa na kunilea. So tuzo hii utarudi nayo Mbeya. Yaani nakukabidhi hapa kama ishara ya kwamba mama yule mtoto usiwezi kujua watu walikuwa wanasema huyo ni wa kiume amekaa nyumbani kama chombo. Mimi wewe labda ulikuwa uniambii kwamba wanakusema vibaya, umenivumilia. Nao amini Makongo, mama nakaa Makongo. Kule vyumba kuanzia 200,000, 350,000. Umenielewa vizuri?
So, ni kwa sababu tu mama wewe ulikuwepo. Mimi nakushukuru sana, nikabidhi hiyo tuzo kama ishara. Najua uelewi ni nini hiki, nitakufafanulia jioni. Sasa uende ukapumzike mama. Pumzike na hela zako. Doris, yeye ameshazihesabu, unaweza ukajua hajazihesabu. Kuna muda hapa nilikuwa namwangalia sasa, anajua. Haya, ongozana na Doris mama, naye ni mwanadamu anaweza. Mama anataka aachilie baraka, sema.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu aliyefanya siku ya leo niwepo mahali hapa. Pili, napenda kuwashukuru wote wageni waalikwa. Mungu awabariki sana. Kama anavyosema ukitoa unashindwa, hata amesema kwamba lakini lakini najua Mungu amewabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mbarikiwe, baraka zote za Mungu zikawe juu yenu. Asanteni sana.
Sawa. Mtoe studio. Mama toka mbele. Sawa. Wanajua hii nyimbo. Asante sana jamani, nawashukuruni sana. Sasa hivi mama akiwa nitakuwa nimwambia niko na wafanyakazi wenzangu, atakuwa na heshima. Doris, mchukulie kajuisi nje. Ajinyagarusie. Ndugu zangu, nimegundua kitu kimoja. Sasa hivi ukikutana na traffic akikusimamisha, we hata tu ukisema ngoja nimpigie mama, wanakuambia nenda. Yaani neno mama siku hizi limekaa kiuzito. Unanielewa vizuri? Sasa tuliwahi kushikwa na traffic siku moja. Mimi nikasema hii mbinu mbona rahisi, traffic anasimamisha. Nashtuka sasa traffic wani nina gari jamani. Hata kama ni paso lakini ninayo. So traffic mimi na mimi nikasema nampigia okay. Basi ngoja nimpigie mama mara moja. Yule traffic kumbe ananijua kabisa mimi kwamba siwezi kuwa na namba ya mama. Huyo mama sasa. Kwa nikampigia kilasa, nikuta mpigie tu. Unajua hujamwandaa mama kwamba akipokea akupokee na kauli gani. Unasikia yule? Yaani alivyoniita tu jina yule mtu akajua huyu sio mama ambaye. Kwa nini? Alafu mama akaropoka na location niko KK. Unajua KK ni Tukuyu. Hata traffic ni hata kama angekuwa rais KK ameenda kuhutubia wakina nani? Sasa Mnyakyusa tuko da, niweka akisema Mnyakyusa mmoja. Yaani sisi taarifa zimefika. Akati mama amekuja da, mzee sijapokea simu yake hata siku moja. Yaani hata mara moja. Niko kwa experience naye aone feeling. Ila kuna kitu kinauma sana. Unajua mtu yuko mbali na mke wako, amempandisha ndege. Hapokei simu kusema labda amefika salama. Sio, unanielewa vizuri? Alafu nimekaa niko kimya, nimesema sipokei simu ya mzee. Sasa asubuhi nimeenda kumchukua Maza kwa sister, amefikia. Eh? Wamempokonya hela? Okay. Hii story inabidi iendelee. Naomba nimwite, nimkaribishe. Mama ametoka, kwa hiyo nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu anaitwa Walter Chilambo. Walter.